Uhaba wa chakula waongezeka, hali kadhalika idadi ya wakimbizi kwenye nchi iliyoathiriwa na vita. Janga la kibinadamu nchini Sudan Kusini halionekani kufikia ukomo, huku ukiukaji wa haki za binadamu ukiendelea.
There are more people in
Kuna watu wengi zaidi katika kambi za wakimbizi kuliko mwanzoni. Idadi ya waliofariki dunia ni zaidi ya makumi ya maelfu. Vita hivi vinapaswa kusitishwa.
has to stop.
Ivan Simonovich, msaidizi wa katibu mkuu kuhusu masuala ya haki za binadamu, akiwa ziarani Sudan Kusini wiki hii, amekutana na viongozi wa kitaifa ili kuzungumzia amani ya nchi, akitathmini hali ya uharibifu pia.
Important element is the are places that should
Hospitali ni sehemu ambazo zinapaswa kuhudumia watu, kuwatibu, badala yake zimegeuzwa sehemu ya mateso na mauaji. Haikubaliki na haiwezi kusahulika. Watekelezaji wa uhalifu huo watapaswa kuwajibika.
perpetrators of such atrocities should be brought into account.
Ghasia imekumba nchi hiyo tangu Disemba mwaka 2013, ikiua maelfu ya watu, huku watu milioni 6.4 wakiathirika kwa njaa na milioni 2 wakiwa wakimbizi wa ndani. Baada ya ziara yake huko Afrika Magharibi, John Ging kutoka OCHA alirejea New York ambako ameelezea hali halisi ya mlipuko wa Ebola.
Message coming through is no room for complacency.
Ujumbe tunaopata ni kwamba hakuna kulegeza kamba. Hatua ya mwisho kwenye mwendo ni ngumu zaidi kuimalizia, hivyo ni lazima tusitetereke.
Last mile is the hardest stay the course.
Akihojiwa na kituo cha habari cha Umoja Mataifa, Bwana Ging akafafanua zaidi.
There has to be a lot of effort now in this phase towards elimination to get to zero cases in all of the affected countries.
Sasa ni lazima kuongeza juhudi katika kutokomeza ili kumaliza visa kwenye nchi zote zilizokumbwa. Kwanza kabisa kuhamasisha jamii. Wao ndio muhimu.
Following through on, first and foremost, keeping the community motivated.
Watu wabaini waliko wagonjwa na wanapogundua ili wajitokeze kwa ajili ya matibabu.
They're the key. People identifying when they're sick, coming forward for treatment.
Hali kadhalika akafafanua dhima ya ofisi ya usaidizi ya Umoja Mataifa OCHA katika kufanikisha jambo hilo.
So there's a massive recovery here that is required.
Kuna harakati kubwa za kujikwamua katika siku zijazo ambazo OCHA inapaswa kusaidia kwa kushirikiana na wadau wake wa usaidizi wa kibinadamu, mashirika ya kiraia ya kimataifa na mashirika ya Umoja wa Mataifa.
And on the OCHA side, we have to play our role in supporting our humanitarian partners, international NGOs and UN agencies in this next phase.
Idadi ya vijana ni kubwa hivi sasa duniani kuwahi kutokea. Takwimu zaonyesha vijana bilioni 1.8 wenye umri wa miaka 10 hadi 24 wanaishi duniani na sauti zao ni muhimu. Ni kauli ya kongamano la vijana lililofanyika makao makuu ya Umoja Mataifa mjini New York wiki hii, likishirikisha vijana kutoka nchi mbalimbali duniani. Mwaka huu Umoja Mataifa utabaini malengo mapya ili kuimarisha usalama, utunzaji wa mazingira na usawa duniani, yajulikanayo kama malengo ya maendeleo endelevu.
Young people can speak out as never before.
Vijana wana nafasi ya kujieleza, si kama zamani.
You can denounce injustice and reach hands across cultures and communities.
Mnaweza kushutumu ukosefu wa haki na mkaungana baina ya mila na jamii tofauti.
Look around your societies.
Angalieni jamii zenu, mpambane dhidi ya ukosefu wa haki.
Get angry at injustice.
Mwezi Septemba mwaka huu, Umoja Mataifa unatarajia kuridhia ajenda yake ya maendeleo endelevu baada ya mwaka 2015.